Jambo la kwanza, nataka nikuhabarishe jambo hili. Sometimes it is very hard to come out from poverty.
Wakati mwingine ni ngumu sana kutoka kwenye umaskini.
You are dominated
Unamilikiwa,
by devil completely.
unamilikiwa na shetani kikamilifu.
It is very hard to come out from that situation.
Inakuwa ngumu sana kutoka kwenye mazingira hayo,
And the situation you are in
na mazingira hayo ulimo
is your identity.
ndiko kwenye
Is your identity.
utambulisho wako.
Hali yako ulionayo sasa ndiyo itakayokutambulisha kesho, ndiyo inayokutambulisha sasa. Akaitwa maskini Lazaro, mgonjwa Lazaro. Hii sio sawa. Shetani anapokutawala kwa muda mrefu, anasababisha maumivu na mateso yako ya muda mrefu. Ile hali inaumba identity yako. Kwa hiyo hutakuwa na identity nzuri kama ibilisi amekutawala kwa muda mrefu. It is impossible.
Itakuwa ngumu.
It is profitable to have a good name.
Kuna faida kuwa na jina zuri.
It is profitable to have a good reputation.
Kuna faida kuwa na utambulisho mzuri.
Hili ni darasa kwa yeyote ambaye ametawaliwa na nguvu hizi za shetani miaka na miaka mpaka leo hazijamwachia. Ninajua anapitia kipindi hichi ambacho hawa Lazaro wawili walipitia. Hana jina zuri, hana sifa nzuri. Yes, you may go to heaven,
Ndiyo, unaweza kwenda mbinguni,
but with poor reputation.
lakini
Poor reputation.
ukiwa na sifa mbaya.
Jambo la pili la kujifunza, standing on your own is something that devil doesn't want.
Kusimama mwenyewe, shetani ni kitu hicho hakipendi.
Standing for your own, standing on your own is something that devil doesn't want.
Yaani kujitegemea wewe mwenyewe ni kitu ambacho ibilisi hakipendi.
Devil want to see you always you are depending someone.
Shetani anapenda aone kila wakati unawategemea watu wengine.
Devil want to see you are a beggar.
Shetani anapenda akuone uwe ombaomba.
Hataki kuona unajitegemea. Anataka wakati wote akuone wewe ukilia shida kwa mtu. Anataka aone wakati wote wewe ukimtegemea mtu. Wakati Mungu neno lake linasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. So there is no glory if your life you are living depending to another person.
Hakuna utukufu kama maisha yako unaishi kutegemea mtu mwingine.
There is no honor and respect if you live by depending others.
Hakuna heshima wala adabu kama unaishi ukitegemea wengine.
We need to stand for our own.
Tunahitaji kujitegemeza wenyewe.
And we were created to stand for our own.
Na tuliumbwa ili tusimame wenyewe.
This is the lesson of these two Lazarus.
Hili ndilo somo la hawa Lazaro wawili.
Tatu, tunajifunza kitu gani? Kwamba inawezekana ukaingia mbinguni lakini huna sifa njema duniani. You may enter heaven,
Unaweza kuingia mbinguni,
but you enter heaven with poor reputation.
unaingia ukiwa hauna sifa nzuri.
Sio kitu kizuri. Lazaro huyu wa pili alijaribu kuingia mbinguni akiwa na sifa mbaya, kwamba mtu dhaifu, mtu mgonjwa, mtu anayekula akitegemea nguvu ya dada zake. Yesu akamwambia, we mwanaume unatoroka. Akamchomoa, akamwambia, we rudi uwe mzima kwa jina langu, uwe mzima. Na kuanzia sasa ukishakuwa mzima, chapa kazi kama wanavyochapa dada zako, ili uwe na sifa yako. Siku ukiondoka huko duniani, uondoke ukiwa na heshima yako, maana haina maana. Biblia inasema Lazaro huyu wa pili alipendwa na Yesu. Yesu alimpenda Lazaro huyu. Yesu akasema, yeyote ambaye mimi ninampenda, yeyote ambaye mimi ninamfurahia, hawezi kuingia mbinguni akiwa na sifa zisizoeleweka. Bwana, naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na mtu mmoja hapa Bwana, naongea na mtu mmoja hapa, Mnyakyusa mmoja, Msafwa mmoja anayependwa na Yesu. Ni marufuku kuingia mbinguni ukiwa maskini. Kama waelewelewi hivi, Kama ambavyo Yesu alimchomoa Lazaro akamwambia hakuna kutoroka, rudi katafute uwe na maisha mazuri ndio ufe. So don't allow to be called a poor man.
Usiruhusu kuitwa maskini.
Don't allow to be called a sick woman.
Usiwe unaruhusu kuitwa mwanamke mgonjwa.
Don't allow this.
Usiruhusu hilo.
Nne, waiting upon the Lord.
Kumsubiria Bwana.
God has something to do with you.
Mungu ana kitu cha kufanya nawe
And he wants more glory after he has done something to your life.
na anataka utukufu mkubwa zaidi akishafanya kitu kwenye maisha yako.
So live the life of waiting upon the Lord.
Kwa hiyo ishi maisha ya kumngoja Bwana.
There is a light time
Kuna muda maalum ulioandaliwa kwa ajili ya uponyaji wako.
prepared for your healing. There is a right time prepared for your promotion.
Kuna wakati sahihi ulioandaliwa kwa ajili ya kupandishwa cheo.
There is a right time to be married.
Kuna wakati sahihi wa kuoa na kuolewa.
There is a right time to conceive.
Kuna wakati sahihi kupata mimba.
There is a right time to see breakthrough, to rise financially.
Kuna wakati sahihi kuona upenyo, kuinuka kiuchumi.
There is a right time.
Kuna wakati sahihi.
So wait upon the Lord.
Kwa hiyo ishi umngoje Bwana.
Jesus waited for 4 days to resurrect Lazarus.
Yesu alisubiri siku 4 ili kuweza kufufuka.
He waited.
Alisubiri.
Angeenda siku ya kwanza kumfufua alipokufa, lakini akasema hapana. Angeenda siku ya pili kumfufua, akasema hapana. Siku ya tatu ikapita. Siku ya nne akawaambia watu wake, twendeni sasa tukamwamshe mwenzetu amelala. Kuna wakati umeandaliwa wa kuamshwa. Yeah, yes. Na hii ni Mungu mwenyewe ameifanya, sio kwa sababu ya dhambi nyingi ulizo nazo, sio kwa sababu ya uovu wa wazazi wako, sio kwa sababu ya yale umeyafanya jana na juzi. Hapana, kuna mambo yanakukuta, ni Mungu ameagiza yakukute. Na Yesu anasema hichi sio kifo, hii sio mauti, huyu mtu amelala. Kumbe kuna kifo kingine, sio mauti, ni kulala. Kuna biashara hazijafa, zimelala. Bwana, kuna ndoa hazijafa bado, zimelala. Hey, kuna majina ya jafa yamelala tu. Kwa hiyo yakilala yanakuja yanaamshwa. Watu wengine waliamini kwamba Lazaro kafa, hata wanafunzi, hata dada zake, lakini Yesu alikuwa anajua Lazaro amelala, amepumzika, maana ameteseka sana. Na huu mlalo huu na huu mwamsho huu ni kwa ajili ya kumtukuza Jehova. Mungu anataka kupata heshima kupitia matatizo yako. Anataka kupata heshima kupitia maumivu yako. Mungu anataka ajulikane kupitia magonjwa yaliyokutesa. Mungu anataka ajulikane kwamba kuna mtu mmoja alikuwa maskini, lakini sasa njia zake zinafunguka, biashara zinafunguka, miradi inafunguka, mambo yanaenda. Hey! Twende tuangalie jambo la tano. Dying premature.
Kufa katika umri mdogo.
Dying premature.
Kufa katika umri mdogo.
There is no reputation in it.
Hakuna sifa njema kwenye hilo.
It is not good to die early.
Sio kitu kizuri kufa mapema.
It is not good.
Sio vizuri.
But this happened.
Lakini hii ilitokea.
Number 6, your good name
Namba 6,
does not guarantee you to enter heaven.
jina lako zuri halikuruhusu wewe. Sio kigezo cha wewe kuingia mbinguni.
Hey. Unaweza ukawa na jina zuri sana, ila sio kigezo cha wewe kuingia mbinguni. You may be successful in this world,
Unaweza ukawa umefanikiwa katika ulimwengu, lakini mafanikio yako
but your success is not your ticket to enter heaven.
sio tiketi ya kuingilia mbinguni.
You may be married with a very handsome man.
Unaweza ukaolewa na mtu mzuri sana,
You may marry a very beautiful woman, but that is not your ticket to enter heaven.
na unaweza ukaoa mwanamke mzuri sana, lakini hicho sio kibali cha kuingia mbinguni.
You may be a very known person in the world,
Unaweza kuwa mtu unayejulikana sana duniani,
but that is not a ticket to enter heaven.
lakini hicho sio kibali cha kuingia mbinguni.
You may run big business in this world, big companies, but that is not your ticket to enter heaven.
Unaweza kaa unaendesha miradi mikubwa sana duniani, makampuni makubwa, lakini hicho sio kibali chako cha kuingia mbinguni.
This rich man
Huyu mtu tajiri
he enjoyed life.
alifurahia maisha, alifanikiwa,
He was successful. He ran international businesses.
alikuwa na biashara za kimataifa, alikuwa na jina kubwa mjini,
He had a big name in the city. He was big and he was rich.
alikuwa mkubwa na tajiri,
But he went to the hell.
lakini alienda kuzimu.
Watch out.
Kwa makini,
You are beautiful.
we ni mzuri, uwe uzuri wako
Your beautiness is not your ticket to enter heaven.
sio tiketi ya kuingia mbinguni.
Your level of education
Kiwango chako cha elimu
is not your ticket to enter heaven.
sio tiketi yako ya kuingilia mbinguni.
It doesn't matter you are a pastor,
Haijalishi we ni mchungaji au we ni nabii au we ni mtume au mwalimu,
a prophet, an apostle, a teacher. That is not your ticket to enter heaven.
hiyo sio tiketi ya kuingia mbinguni.
Humbleness,
Unyenyekevu,
obedience, faithfulness, holiness, good deed
utii, imani, uaminifu, utakatifu, matendo mema,
will guarantee you to enter heaven.
hivyo ndivyo vitakavyokupa kibali cha kuingia mbinguni.
So don't be pride.
Kwa hiyo usijivune, usijivune,
Don't be pride. Don't be pride.
usijivune.
Biblia inasema kitabu cha Yeremia, let me read for you Yeremia
Ngoja nikusomee kitabu cha Yeremia.
9:23. Anasema Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua mimi, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye mema na hukumu ya haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Oh. Mtu asijisifu kwamba ana hekima nzuri, ana akili nzuri, yeye ni mzuri sana, ana nguvu, ana utajiri, ana magari mazuri. Hey, mtu asijisifu kwamba ana elimu nzuri, ametoa maelekezo. Kama unajisifu, jisifu katika haya kwamba Bwana unamjua. Kama wewe unamjua Bwana, simama ujimsifu, mwambie Mungu nakushukuru. Waambie wanadamu namjua, nimemwona yeye mzuri. Na sio tujisifu katika mambo ya ulimwengu huu. Hataki, amegoma, amekataa, hapendi, anachukizwa. Wanasema ukitaka kujua mtu aliye karibu na wewe sana, chukua kioo jiangalie. Yule mtu unayemuona kwenye kioo ndo mtu wa jirani yako sana, ndio mtu wa kukaa naye karibu sana, ndio mtu wa kumshirikisha mambo yako sana, ndio mtu wa kumpenda sana, ndio mtu wa kumjenga sana. Yaani huyo unayemuona huyo ndio mtu wa kumhudumia vizuri sana, ndio mtu yani wa kumfanyia kila kitu kizuri. Maana huyo akifanikiwa huyo, Mungu anaona raha. Kwa hiyo huwezi kufika mahali ukafanikiwa kama Mungu hana raha na wewe. Lazima Mungu awe na raha na wewe ili asababishe njia zako zikae vizuri, zifunguke, mambo yako yaende. Muhimu sana kwako. Usiridhike unapoona kila kitu kimekaa vizuri. Mjue sana Mungu wako. Mfahamu sana. Yeye ni Mungu wa haki. Tenda haki. Usimenye watu, usikandamize watu, usionee watu. Ninyi wamama mpo hapa, msitese wale mabinti wanaofanya kazi nyumbani kwenu, msiwatese wale vijana wanaokula nyumbani kwenu, msiwaseme vibaya, hata kama mjazaliwa nao tumbo moja, umezaliwa nao tumbo moja. Tenda haki, tenda haki, tenda haki. Wewe uliyemfanya kazi mahali fulani, kuna watu umewaajiri wanalipwa mshahara, usiwasengenye, usiwaseme kwa sababu hawana, wewe unacho. Sikiliza, ni bahati na nafasi imekupata. Huyo ambaye anaonekana leo hana, unamtumatuma, kesho anaweza kuinuliwa na Bwana, hata kama hali ambapo wewe hujakaa.
Atakuja kukuendesha wewe, atakuja kukutuma wewe unayemtuma. Never do that.
Usifanye hayo.
Mungu kuna mambo anayapenda. Ukimjua Mungu atakuongoza njia uyapende mambo gani anayoyapenda yeye. Sasa ukiyafanya hayo, jisifu. Usijisifu kwa sababu wewe una hela. Usijisifu kwa sababu wewe msomi mzuri, umeoa mke mzuri. Haimsaidii Mungu. Number 7.
Namba 7.
There is a life after the life here on earth.
Kuna maisha baada ya maisha hapa duniani.
So every soul shall die and leave everything.
Kwa hiyo kila nafsi itakufa na kuacha kila kitu.
Think about it and prepare yourself.
Fikiri kuhusu hilo na jiandae.
A time is coming.
Wakati unakuja,
Jesus will come to take his own church.
Yesu atakuja kuchukua kanisa lake.
If you are there, you will be taken.
Kama uko hapo utachukuliwa.
But if it will be too long,
Lakini kama itachelewa sana,
50 years, 100 years, some of us will die.
miaka 50, miaka 100, baadhi yetu watakufa.
The only good place to go is heaven.
Sehemu pekee nzuri ya kwenda ni mbinguni.
The only good place to go is heaven.
Sehemu pekee nzuri ya kwenda ni mbinguni.
Get preparation.
Hebu fanya maandalizi.
Don't be stupid and taken by the world.
Usiwe mjinga ukachukuliwa na ulimwengu.
Live the life of favor,
Ishi maisha ya kibali,
the life of grace of God,
maisha ya neema ya Mungu,
the life of mercy of God,
maisha ya huruma za Mungu,
the life of love of God.
maisha ya upendo wa Mungu.
Live while you are serving Him.
Ishi ukimtumikia yeye,
Live while you are fulfilling the purpose of God.
ishi ukitimiza makusudi yake.
Understand this. You will never live forever in this world.
Elewa kwamba hautaishi milele katika ulimwengu huu.
You will die.
Utakufa
Like these two Lazarus.
kama hawa Lazaro wawili.
There is a day you will breathe the last breath.
Kuna siku utapumua pumzi yako ya mwisho.
May God guarantee you favor.
Mungu akuhakikishie kibali.
May God guarantee you grace.
Mungu akuhakikishie neema.
My lesson is over.
Somo langu limeisha.